Mwaka huu hapa ni Januari 2024 na leo ni tarehe 8. Pamoja na maswali mengi ambayo mmeuliza, lakini ningependa nizungumze kuhusu hili swali la mwisho. Bwana Tobia. Bwana, kuhusiana na makusanyo, sema kama kiwango kilichokusanywa na TRA kinaridhisha na kama kuna mabadiliko yoyote ya ukusanyaji au imeendelea kuwa ni hadithi ile ile. Mimi niseme TRA kwanza niwapongeze Mamlaka ya Mapato Tanzania, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Unajua nchi haiwezi kuendeshwa kama haikusanyi kodi, na kama tunavyojua serikali yetu haifanyi biashara. Kwa hiyo kazi yake ni kuwawezesha wafanyabiashara wafanye biashara, alafu wao kazi yao ni kukusanya kodi. Kwa hiyo serikali kazi yake kubwa ni kukusanya kodi na kuwawezesha, kutengeneza mazingira wezeshi kwa wananchi ili waweze kufanya biashara. Kwa hiyo TRA tuwapongeze, ni kiwango kikubwa sana. Tumeona hapo na ongezeko la asilimia 11.5 ya malengo yao ya makusanyo ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2022, 22, 23 ambapo walikusanya kiwango si kidogo, lakini hiki kimekuwa kama baadaye pengine nitakusomeni taarifa au takwimu kwa mujibu wa TRA wenyewe. Kwa hiyo niseme kwamba serikali kama inakusanya kodi kupitia hawa wananchi isichukuliwe. Unajua elimu ya kodi imekuwa ni ndogo sana. Elimu ya mlipa kodi kwa hapa kwetu Tanzania imekuwa ni ndogo. Ndio maana Watanzania waliokuwa wengi wanafikiri mtu kulipa kodi ni unyanyasaji. Kwa hiyo mtu anatamani tu afungue genge tu, afanye biashara tu, afungue baa, afungue duka, afungue nini, aende tu, huo ndio sio unyanyasaji. Lakini waeleze, hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaendesha mambo yake bila watu wake kulipa kodi. Sasa kama ndio hivyo, basi kuna tatizo, na tatizo naliona kwenye kitengo cha elimu kwa mlipa kodi upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, pengine hawajasambaza hii elimu kwa hawa watu. Lakini pia uzalendo wa ulipaji wa elimu unatakiwa pia liwe ni somo mojawapo kati ya masomo. Naona wamefanya mabadiliko katika sekta yetu ya elimu, waongeze mtaala wa elimu unaohusiana na masuala haya ya ulipaji wa kodi, ili mwananchi wa kawaida kuanzia shuleni anapokuwa kwenye madarasa ya awali mpaka chuo kikuu anajua kabisa kwamba kulipa kodi kwake ni wajibu na ni lazima. Tunawasifia Rwanda kwamba wana maendeleo ya kila siku, wamefanya vizuri, wamefanya nini. Nenda kaangalie takwimu za Rwanda katika ulipaji wa kodi. Hakuna mwananchi asiyelipa kodi. Unauza ndizi barabarani utalipa kodi, unauza umefungua genge utalipa kodi, unauza una kibanda cha kuuza kahawa pale utalipa kodi, una kibanda cha kuonyesha mpira wanaita kibanda umiza utalipa kodi. Kila mtu anayefanya biashara inayomuingizia kipato Rwanda analipa kodi. Kwa nini sisi inaonekana ni adhabu kwa Mtanzania kulipa kodi? Ni kwa sababu hatuna elimu ya kutosha kuhusu ulipaji wa kodi. Sisi tunalalamika Mama Samia hajafanya hiki, huku kuna madawa bado, huku kwa hospitali hajafanya vizuri, Mloganzila sio wanalala chini, sijui Muhimbili wamebanana, kule Bugando kuna tatizo, huku hivi. Tunajua vizuri sana kutoa takwimu na kulalamika, lakini hatujaweza kuleta mawazo au kuiambia serikali kwamba bwana, sisi huku kwetu wafanyabiashara wa soko fulani asilimia kubwa sisi hatulipi kodi, tunajiendeshea tu biashara zetu. Kwa hiyo njooni na huku jamani, mchukue kodi zetu. Hatujafika hapa. Mtu ambaye ana asilimia 100 ya kulipa kodi ni mfanyakazi katika nchi hii. Wafanyakazi walioajiriwa ndio wana asilimia 100 ya kulipa kodi. Kwa nini tusitengeneze mfumo sasa kila mtu akalipa kodi? Lakini kabla hatujatafsiri kwamba kulipa kodi ni mateso, ni kuumizwa, ni kuchukia watu, hapo iende elimu kwanza ya kutosha. Television na magazeti, online TV zipewe muda wa kutosha, wafundishe watu kuhusu kodi. Viongozi wa dini watusaidie kuwahimiza watu wao kutoa elimu huko huko makanisani. Watu wakajifunze kulipa kodi huko huko makanisani, misikitini, Wawafundishe waumini wao umuhimu wa kulipa kodi. Tofauti na hapo, tutaishia kulalamika maendeleo hakuna hakuna. Kila siku Mama Samia anazunguka dunia akikopa, na anakopa ili aweze kuendesha hizi shughuli za kiuchumi tu za kawaida. Barabara hizi zinajengwa na kodi. Meli zetu tunazozihitaji katika maziwa na bahari tunahitaji kodi. Mishahara ya walimu na majeshi yetu yanahitaji kodi. Mawaziri na hayo mavieti yao yanaendeshwa na kodi zetu. Wabunge kodi. Ukiugua wewe ukienda hospitali ukikuta dawa hamna, ujue kuna mtu hajatimiza wajibu. Kama sio wewe ambaye hujalipa kodi, basi yule anayetakiwa kuikusanya hajaikusanya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nchi ambayo watu wake wana elimu ya kutosha kulipa kodi, lakini wanalipa kodi kweli. Kwa hiyo mimi niwapongeze TRA. Niwapongeze TRA, na pengine kabla sijaenda mbali kidogo, nisome taarifa kidogo kipande hapa. Taarifa ya TRA kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi inapenda kufahamisha umma kuwa katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha 23/24 mwezi Julai mpaka Disemba 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 13.92. 13.92 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.98 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 14.21. Makusanyo haya ya nusu ya mwaka ni ongezeko la asilimia 11.5 kama nilivyoitaja kule juu, ikilinganishwa na makusanyo ya asilimia trilioni 12.49 yaliyofikiwa katika kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha uliopita 22/23. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ni 13.92, lakini malengo yalikuwa ni 14.21. Sasa hapa ndo nasema malengo haya yangeweza kutimia kama kila mtu angetimiza wajibu wake. Kwa hiyo mimi niombe, kwa sababu tunahitaji viwanja vya ndege vya kisasa, tunahitaji viwanja vya mipira, tunahitaji mahospitali, tunahitaji vitanda, tunahitaji hospitali za rufaa kila kata ikibidi au kila wilaya. Basi haya yote yatapatikana ikiwa kila Mtanzania atalipa kodi. Lakini jambo la mwisho ambalo nimeliona hapa, manake hili lilikuwa ni swali la bwana nani Faustini. Anauliza kwa nini inaonekana kiwango kinapanda na hakuna kelele za watu kubambikizwa kodi. Haya yote yanategemea ni nani anataka nchi iendeshwe kwa kiwango gani, kwa sababu tunaye rais ambaye anajua ni namna gani anataka nchi yake iendeshwe. Tunataka watu wetu wabambikizwe kodi au tunataka walipe kodi kwa hiari? Sasa kwa sababu tunataka watu wetu walipe kodi kwa hiari, ni lazima wapewe elimu ya kulipa kodi ili waweze kulipa, na ni lazima kila mtu alipe kodi. Hata Yesu alisisitiza kulipa kodi, na yeye mwenyewe alilipa kodi. Akaulizwa, hii vipi, inafaa na sisi kulipa? Akasema yeye lipeni, kwa sababu ina picha ya Kaisari. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe yaliyokuwa ya Mungu. Kwa hiyo sasa sisi hapa tunataka kila kitu tumpe kiwe cha Mungu, lakini cha Kaisari hatutaki. Huku barabara tunataka, maji tunataka, huduma za afya na nini, bado tumeshindwa kumsaidia Mama Samia. Kwa hiyo kuelekea 2025 tusitumie huo mwanya sasa kuacha kulipa kodi, au TRA wasitumie huo mwanya sasa, kwa sababu tunaenda kwenye siasa, wakasema watu wasilipe kodi kwa sababu watatunyima kura. Hapana, lazima watu watimize wajibu wao, walipe kodi ili tuweze kuleta haya maendeleo ambayo tumeahidi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kutimia kama watu hawakulipa kodi au kodi zipo hazikukusanywa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana tumsaidie Mama Samia kama Watanzania kuhakikisha kwamba elimu ya mlipa kodi inamfikia kila mtu. Nimshukuru sana Kamishna Alfayo Kidata, anafanya kazi kubwa sana, lakini pia wakuu wa forodha walio kwenye vituo vya mikoani kama mkoa wa Arusha, mkoa wa Songwe, Tunduma wanafanya vizuri sana. Nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ile pale ya forodha. Nimeona mkoa wa Kagera pale wanafanya vizuri. Kusema kweli tunahitaji mabadiliko makubwa katika sekta, lakini pia uzalendo wa watu kuhakikisha kwamba Wanalipa kodi. Kodi ndio kila kitu. Tukihakikisha wote tunalipa kodi, sasa tunaweza tukaiwajibisha serikali au tukawajibisha nani au tukamwajibisha rais, kwa sababu sisi wote tunalipa kodi. Lakini sasa sisi tunatafuta mbinu za kuepa ulipaji wa kodi, wakati huo tunataka mama atuletee kila kitu. Haiwezekani. Hakuna serikali yoyote duniani inayoendesha mambo yake bila kulipa kodi. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, lakini niwashukuru sana pia TRA, kodi mnakusanya kwa kiwango kizuri, lakini ongezeni spidi kidogo ili mfikie hayo malengo. Lakini spidi itaongezeka kwa eneo gani? Baada ya kutoa elimu ya kutosha kwa mlipa kodi, kila mtu auvae uzalendo, kila mtu ajue umuhimu wa kulipa kodi, kwamba kodi yake ndio inasababisha haya yote. Kama kuna swali lingine, sawa. Bana, swali nafikiri itakuwa la mwisho hilo sasa. Haya, sawa. Anauliza kama sijakosea kwamba kulikuwa kuna taarifa au tetesi kwamba wafanyabiashara wengi hawakupeleka pesa benki na pesa nyingi zilibaki kwenye madumu, kwenye majumba yao, kwenye nini, hivyo kulipungua mzunguko wa kifedha kwenye mabenki yetu. Mimi naweza nikasema kwenye swali lako humo humo kuna jibu kwamba si siri tena, kwamba kila Mtanzania anajua Rais Samia alipoingia madarakani pamoja na waziri wake wa fedha Bwana Mwigulu Nchemba, jambo la kwanza walisema watu wote walioficha fedha nje ya mfumo wa kibenki wazilete kwenye mabenki, wala hakuna atakayekamatwa. Manake kama walisema na wao ni serikali, manake pesa ilikuwepo iliyokuwa nje ya mfumo wa kibenki, iliyokuwa imefichwa kwenye ndoo, kwenye madumu, ilikuwepo kweli, walijua. Na sasa hivi hizo kelele hazisikiki tena kwa sababu watu wameleta pesa. Wewe nikupe mfano mmoja, kuna kiwanja kilikuwa kinauzwa pale Mbezi Makonde pale juu juu kidogo hapo. Kile kiwanja kilikuwa na mwanzo, walikuwa katika utawala ule wa awamu ya 4 walitangaza kiuzwe milioni 750. Kile kiwanja kwa bahati mbaya akikuwa kimeuzwa akaondoka yule mzee, ikaja utawala wa awamu ya tano. Ile awamu ya tano, baada ya zile mbilinge mbilinge zake zile, watu wakaogopa kutoa pesa. Ulikuwa ukitoa pesa unafuatwa na watu kuulizwa umeitoa wapi, umeipataje, umefanyaje. Kwa hiyo ikawa kama ni kunyang'anyana kati ya serikali na wananchi. Hapakuwepo na uzalendo wala utashi wa watu kulipa kodi wala kufanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo kile kiwanja sasa kutoka milioni 700 anayetaka kukiuza akawa anakishusha kila mara mpaka kufikia mwaka 2019 kuelekea 20, kile kiwanja kilikuja kuuzwa milioni 120. Unaweza ukaona kutoka 750 ambaye alipewa mwenye kiwanja akakataa, alikuwa anataka 900, yes. Akapewa 750 akakataa, lakini alikuja kukiuza 120. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi vilikosa thamani, watu waliogopa kuonekana wana pesa, watu waliogopa kufanya biashara, watu waliogopa kufunguka, walibambikizwa kodi, walibambikizwa kila kitu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mama katika kitu ambacho alikifanya, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaweka usawa katika ufanyaji wa biashara. Aliweka mazingira mazuri kwa watu kufanya biashara. Ilikuwa ukipewa milioni 2 tu ukiingiza kwenye akaunti, unapigiwa simu kwenda kuhojiwa na benki, milioni 2 umeitoa wapi? Ukisema nimeuza kiwanja utaenda kuonyesha. Kwa hiyo watu wengi waliogopa mabenki, wakaogopa nini. Sasa hivi unaona mabenki yote unapokea pesa, unafanya miamala, mnapeleka, unarudi, unakopa, unalipa madeni, watu wanauza, ardhi imepata tena thamani, nyumba zimepata thamani. Haitokei tu bahati mbaya, inatokea kwa sababu mwenye nchi yake ndo anataka mazingira hayo rafiki kwa watu wake. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi hali ya kibiashara ni nzuri kwa wanaofanya biashara. Maanake unaweza ukawa unalalamika kwamba biashara ni mbaya na mazingira ya kibiashara ni mabaya, wakati hujawahi hata kujaribu kufanya biashara, ila na wewe unasikia watu wanalalamika biashara ni mbaya. Una miaka 45 bado unaishi kwa mama yako, na wewe unasema biashara ni mbaya, maisha ni magumu, maisha yamekuwa mabaya. Katika miaka 45 umeipata katika utawala wa awamu ya 6. Jibu sio kweli. Ni kwamba wewe una miaka yako 45, maana yake awamu zote hizi zimekukuta. Sasa kwa nini hujawahi kufanya biashara uje kulalamika sasa hivi maisha yamekuwa magumu? Kwa hiyo huu ugumu huu Tunaweza tukawa tunauimba kwa sababu tumekaririshwa kuimba hivyo, lakini kusema kweli ni kwamba lazima kila mtu afanye kazi ili tuweze kutoboa kimaisha. Serikali kazi yake kama nilivyosema mwanzo ni kutengeneza mazingira rafiki ili watu waweze kufanya kazi, waweze kufanya biashara ili walipe kodi. Kazi ya serikali sio kufanya biashara. Kwa hiyo nafikiri kila mtu afight kwa namna yake. Pale ambapo tutaona kuna mapungufu, tunaiambia serikali hapa kuna mapungufu, watu pale wamenyang'anywa, hapo wamezuiwa, hapo wamefanya hivi. Kwa kweli nafikiri kama tukienda hivyo, tuna haja sisi ya kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu kufanya vizuri zaidi, kwa sababu upande wa serikali wameshaweka mazingira mazuri ya sisi kufanya biashara, ya sisi kufanya kazi, ya sisi kujiajiri. Baada ya kusema hayo, nafikiri tumemaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mwenyezi Mungu awajalie inshallah. Bye.